Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Tito Magoti huyu ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye anaishi pale nchini Marekani. Tito Magoti mara nyingi sana huwa anatoa machapisho mbalimbali katika mtandao wa Twitter akizungumzia kuhusu masuala mbalimbali ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hususan hizi kesi ambazo zinakiandama chama hicho cha Chadema. Nataka nisome kile ambacho Tito Magoti ameandika kuhusiana na kesi ya Tundu Antipas Lissu ya uhaini. Nasoma kile ambacho ameandika Tito Magoti kuhusiana na kesi hapo jana ya Tundu Antipas Lissu ilivyokuwa inasikilizwa katika mahakama kuu ya mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Na nukuu, jana tumeshuhudia usanii Kisutu kwamba mashahidi wa uhaini pia wafichwe. Ni watu gani hao wasiotaka umma wafahamu? Yeyote aliyedai Lissu ni mhaini lazima awe na ujasiri wa kuthibitisha kwa uwazi, adodoswe kisawasawa na demeniwa yake ipimwe. Lissu hafungwi kizembe. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo Tito Magoti ameandika katika mtandao wa Twitter. Anadai kwamba hao mashahidi ambao wanadai majina yao wasitajwe, kwa nini wafichwe? Na ni akina nani hao? Kwa nini majina yao yasitajwe ili waweze kudodoswa kisawasawa na wawe wazi na waweze kuthibitisha uhaini au uchochezi wa Tundu Antipas Lissu. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli katika chapisho la Tito Magoti, wengine wakimuunga mkono Tito Magoti kwa kile ambacho amekiandika. Nasoma comment mbili. Wa kwanza anaitwa Haki, anasema mahakama ilikubali kuletewa mashahidi ndani ya box, ndiyo tutajua haiko huru na haiko serious na masuala ya kudispense justice. Mahakama serious kama hii haihitaji mzaha mzaha, maana hukumu yake ni kunyongwa. Lakini Tito Magoti akaja akamjibu akasema 100% tangia hapo mahakama haiko huru. Sasa inaongezwa zigo lingine la watu kujua isivyo huru. Edmund anasema mtu aliyefanya uhaini ni kosa dhidi ya jamhuri, anatakiwa kumpindua au kumuua rais au mashahidi ni sisi jamhuri, yaani akaweka mabano wananchi. Sasa tunajifichaje dhidi ya mtu muovu? Tito Magoti akajibu akasema, au mama yao ndiyo anakuwa shahidi, maana huu ujinga haufikiriki. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho la Tito Magoti kuhusiana na kesi ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye anafahamika kama Tundu Antipas Lissu. Jina langu ndio KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza subscribe, lakini pia unaweza kushusha comment yako katika sehemu ya comment section tuambia mtazamo wako ni upi kuhusiana na hichi ambacho ameandika Tito Magoti. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.